Sidanganye na dunia ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi waloipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganye na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa ndugu yangu, leo nakuhusia.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل على جميع العالم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من سلك طريقا يطلب فيه علما سهل الله له طريقا من طرق الجنة. Hakikatan hatuna budi ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa uwezo wake na kudura yake akatuwezesha tukakutana tena katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja tunaelekea katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja alishukiwa na Saidina Jibril alayhi salatu wassalam, akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra. Lakini anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa asome, na hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wakati huo bado hajafundishwa chochote. Mwisho Saidina Jibril alayhi salam anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Masala ya ilmu ambayo insha Allah ndio maudhui tutakayogusia katika hotuba yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeona kama ilivyokuja katika Qur'an kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asome, lakini ni kwa pamoja na sisi sote pia inatuhusu, na amri hii imekuja ni kwa kila yule ambaye kwamba anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima asome amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake anasema, hadithi ambayo kwamba inaelezea ubora wa ilmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, yule ambaye kwamba atafuata njia, katika kufuata njia hiyo anatafuta ilmu kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahala Allahu lahu tariqan min turuqil janna, Allah Subhanahu wa Ta'ala humfanyia usahali akamfanyia wepesi katika njia miongoni mwa njia za kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud anasema katika maneno yake, manhumani la yashba'ani, waroho wawili huwa hawashibi. Talibul ilmi wa talibu dunya, yule ambaye anatafuta elimu na yule ambaye kwamba anatafuta dunia, hawa watu wa sampuli mbili huwa hawatosheki na wanachokitafuta. Wahuma la yastawiyan, akaeleza ya kuwa lakini pamoja na kuwa watu wawili hawa, anayetafuta ilmu na anayetafuta dunia, hawashibi, lakini hawalingani katika utafutaji wao. Amma talibul ilmi, ama yule ambaye anatafuta ilmu, fayazdadu ridhan min arrahman, huwa huzidisha radhi, kupata radhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anasoma ili amtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma talibu dunya fayazdadu fi tughyan, ama yule ambaye kwamba yeye kazi yake anaihangaikia dunia, hana haja na kumjua Mola wake, hana haja na kuitafuta akhera yake, huyu huzidisha uovu katika maisha yake, akaishi katika hali ya uovu. Thumma qara, kisha Abdullah ibn Mas'ud akasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala alulama, wale ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Taban, huwezi ukamwabudu Allah ukamwogopa Allah na hujui Allah ni nani, na huwezi kujua Allah ni nani mpaka ufike katika madarisi ukasoma Allah ni nani. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Mara ya kwanza kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha kitu cha kufanya, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Kiangalia katika mujtama, katika vitu duni, miongoni mwa vitu ambavyo kama vimedharauliwa katika zama ambazo tuko nazo ni al-ilmu. Ilmu ya kumjua Allah, ilmu ya kuijua dini ndio ilmu ambayo kwamba inaonekana ni kitu duni sana. Leo hakuna ama ni wachache sana miongoni mwa watu ambao kwamba anaweza jitolea kwa kila hali na mali ya kuwa mimi palipofikia hapa sasa mtoto wangu mimi namtoa aende akaijua ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa gharama yoyote. Ni wachache mno, bali utakuta ile ilmu ya dunia ambayo kwamba kama mtu hajui ilmu ya akhira ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ya dunia haiwezi kumuongoza katika kheri hata siku moja kama hamjui Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini masikitiko makubwa, ile ilmu ambayo kwamba ni ya dunia, ya kuitafuta dunia, ndio tunaikimbilia na tunaifadhilisha, tunaiacha ilmu ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameileta, tunakimbilia ilmu ya dunia. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Ibn Mas'ud siku moja alikuwa amekaa na wenzake, akawa anawahutubia, akawaambia, antum fi zamani al-amali fihi khairun min al-ilmi, nyinyi mko katika zama ambazo kwamba matendo, kufanya amali salihati ni bora kuliko kujifundisha, kuliko ilmu. Matendo yanaonekana ni bora kuliko ilmu. Wasayati zamanu al-ilmi fihi khairun min al-amal, na zitakuja zama ambazo kwamba elimu ni bora kuliko matendo. Leo huwezi ukafanya kitu chochote kile ambacho kwamba utakifanya kwa usawa inavyotakikana kama hujakisomea kitu chenyewe ukakijua ni kitu cha namna gani. Sasa vipi utaridhika wewe Muislamu kama Muislamu unaishi haujui ilmu alhali, ilmu ya hali yako, na ilmu iliyokusudiwa hapa ambayo ni lazima, sio ilmu ya kuwa lazima uwe mwanachuoni.
Lazima uwe shekhe mkubwa? Hapana. Kuna ilmu alhal ya kujijua, mimi ndo niwe msafi, nifanye kitu gani? Mimi ndo niingie katika swala kumwabudu Allah, ninatanguliza lipi na mpaka niingie katika swala nimalize kufunga? Je, katika mali yangu kuna lipi linanilazimu? Yote hayo yanataka ilmu, huwezi ukayajua kama haujapitia katika madaris. Warawa Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala afdalu al-a'mali ala dhahri al-ardi thalatha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, matendo bora zaidi kuliko matendo yote juu ya mgongo wa ardhi ni matendo matatu. La kwanza akataja talabul ilm. Jambo la kwanza kabisa ni kutafuta ilmu, ndio jambo ambalo kwamba ni bora zaidi katika ulimwengu, katika mgongo wa ardhi kuliko mambo yote, kwa sababu ilmu ndio inakupatia hidaya, inakuongoza utaishi vipi katika dunia, ni lipi Allah aliloamrisha, ni lipi Allah alilolikataza. Lakini jambo la pili, waljihad, na kupigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio jambo lingine linalofuatia ambalo kwamba ni bora zaidi kuliko mambo yote katika mgongo wa ardhi. Walkasb, lakini vile vile mtu akachuma mali yake ya halali akatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo bora zaidi katika mgongo wa ardhi. Lianna talib alilmi, tuangalie ni kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallama amefadhilisha ilmu kuliko mambo yote. Kwanza, kwa sababu atauliza mwenye kuuliza, ni kwa nini ilmu ifadhilishwe? Ni kwa nini isemekane ilmu ni bora kuliko kila kitu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea, lianna taliba alilmi, kwa sababu yule ambaye kwamba anasoma ilmu akamjua Allah subhanahu wa ta'ala na anataka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wake Habibullah, anayetafuta ilmu ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Daraja ambayo kwamba amepatiwa al-alim, yule ambaye kwamba ni alim anayetafuta ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali akafikia kiwango cha kuwa ni mwanachuoni. Al-ulamau warathatul anbiya, wanazuoni ndio warithi wa manabii, kwa sababu manabii walitumilizwa katika kuongoza watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa manabii wakishaondoka, wale wanazuoni ndio wanafanya kazi ya manabii ya kulingania watu. Hawa wamechukua daraja ya manabii, ni warithi wa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akaeleza, kwa sababu mwenye kutafuta ilmu ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile walghazi, na yule ambaye kwamba anapigana jihadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyullah, ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye kwamba anajitolea na mali yake, anajitolea kwa nafsi yake kupigana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima huyu atakuwa ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walkasib, na yule ambaye kwamba anajiandaa, anachuma mali kwa ajili ya Allah kwa halali, naambiwa sadiqullah, huyu ni rafiki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo yote haya hayawezi kupatikana isipokuwa ilmu ipatikane. Hata hiyo jihadi, huwezi jua ufadhila wa jihadi. Jihadi inatakikana upigane vipi kama haujasoma ukamjua Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mambo gani? Ilmu ndio kila kitu katika maisha ambayo kwamba tuko nayo. Lakini la kusikitisha, hii ilmu tumeiweka miongoni mwa vitu ambavyo kwamba ni vitu duni. Ukiangalia katika familia, je, ni wazazi wangapi ambao kwamba Ataishi na watoto wake na familia yake, awe hana amani kwa sababu mtoto wake hajui dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awe hana amani yoyote kwa sababu mke wake hajui kusali. Awe hana amani kwa sababu mtoto wake hajui kusoma Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampata katika mujtama ni wachache sana miongoni mwa hao. Leo ukionekana wewe unatafuta ilmu ya dini, unaisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaonekana ni mtu duni. Na taban mara nyingi inatokea mzazi hawezi kumwandalia mtoto wake kuwa katika mazingira haya, huyu mtoto bado akiwa mdogo nataka akamjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha yafuatie mengine, bali atapelekwa katika upande mwingine, ikishindikana ndio ataletwa katika upande wa dini, ajaribu labda atashika. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Allah ashaika wazi, yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utajo wa Allah ambao kwamba umekusudiwa ni Al-Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye atafuata kinyume na Allah alivyoamrisha atakuwa na maisha ya dhiki. Unatarajia nini katika maisha yako? Watoto wako na mke wako leo hawana wanachojua katika dini, labda kuswali hawajui, kujitahirisha hawajui, na madaris yako kila upande, hakuna udhuru wowote ambao kwamba utasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utataadhari ya kuwa hakukuwa na wafundishaji, hakuna. Sasa utakuwa na hoja gani mbele ya Allah? Leo mtoto wako hajui kusoma Qur'an, leo mtoto wako hajui kuswali, leo mtoto wako hajui tahara. Wewe unaridhika na maisha, unaishi na familia yako bila wasiwasi, na hali ya kuwa unajua muda wowote wewe unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa juu ya uchunga wake. Baba ni mchunga juu ya mke wake na watoto wake, familia yake yote. Yeye ndiyo mchunga ambaye kwamba anafaa kuangalia familia kwa huwa, na yeye huyu baba ambaye kwamba anachunga familia, mas'ulun an ra'iyati, atasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, aulizwe juu ya uchunga wake. Na uchunga utakaoulizwa, huyu ni mke wako, huyu ni mtoto wako, umewalea katika malezi ya namna gani? Kwa sababu siku ya Kiyama wewe una mke, ulikuwa na mke katika dunia, ulikuwa na watoto, hauwezi kuinua mguu wako katika uwanja wa mahshar, kwa sababu ulikuwa na matendo mazuri sana, hija nyingi, sadaka nyingi, ukisaidia sana, huwezi ukainua mguu wako katika uwanja wa mahshar kwenda peponi, isipokuwa utaulizwa kulingana na ulivyokuwa ukivichunga. Ulikuwa unawachunga familia yako kwa namna gani? Leo yuko walau mmoja ambaye kwamba atakaa na familia yake siku moja, hakikishe mke wangu unajua kuswali, hebu nikusikize. Mtoto wangu unajua kutawadha, unajua kujitahirisha, unajua haramu ni ipi na halali ni ipi, hebu nikusikilize, kwa sababu huu ndio msingi wake. Hayatul mar'i al-ilmu faktanimu, uhai wa mtu ni ilmu, patiliza ilmu, soma, amua kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uisome ilmu ya Allah, umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usipomjua Allah Subhanahu wa Ta'ala utaishi katika dunia unavyotaka wewe, na utakufa siku ya Kiyama utaulizwa maisha uliokuwa unaishi uliishi kwa msingi gani?
Mmoja katika wanazuoni alfuqaha anasema, la yazalu alfaqihu fi salah, mwanachuoni ambaye kwamba ameisoma ilmu ya Allah anaijua kisawasawa na anaiongoza na anaifanyia kazi, haachi kuwa masaa yote yuko katika swala. Kila wa kaifa dhalik, lakini akaulizwa vipi jambo hilo, atakuwa vipi yeye mwanachuoni yuko katika swala muda wote? Akaelezea, qala liannaka la talqahu illa wa dhakara Allahu ta'ala ala lisanihi, haumkuti popote isipokuwa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, haumkuti popote isipokuwa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa ibadati ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile hillu halalan wa yuharrimu haram, anahalalisha yale ya halali na anaharamisha yale mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Hili ama haya ndiyo mambo ambayo kwamba ni faida zinapatikana kwa yule ambaye kwamba atamsoma Allah subhanahu wa ta'ala na akamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Sayyidina Abu Hurairah amepokea hadithi ani Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qala, bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma Abdullah bi shay'in afdalu min fiqh fi din, hakuna jambo ambalo kwamba ni bora zaidi kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko jambo ambalo kwamba ni la kujifundisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna juu yake. Na ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mwanzo wa kushushiwa wahi hakuambiwa fasalli lirabbik, swali kwa ajili ya Mola wako. Ataswali vipi ikiwa hajui? Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake akamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Ai, ukishasoma kwa jina la Allah ambaye kwamba ameumba, utajua Allah ni nani, ameamrisha nini na ninatakiwa niishi vipi katika dunia. Leo ndo utakuta tunaishi maisha ambayo kwamba ni maisha hayaridhishi hata siku moja, kwa sababu yule mwenye nguvu anamdhulumu yule ambaye kwamba ni mnyonge. Tunarudi katika maisha ya nyuma yaliyopita, ambao watu ambao kwamba walikuwa ni majabari. Yaakulu alqawiyyu dhaifu, yule mwenye nguvu anakula cha yule ambaye kwamba ni mnyonge kwa dhulma na wala hajali. Na tumefikia katika hatua hii kwa sababu gani? Hatutaki kusoma, hatutaki kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika maisha sidanganyike, hakuna kitu ambacho kwamba kitakutukuza kama ilmu. Kuwa na mali nyingi sana, unajiona unaheshimika mbele za watu, lakini mali zako, utajiri wako, uwezo wako, cheo chako, kama hauna ilmu si chochote na haviwezi kukusaidia, kwa sababu ilmu ndio mwongozo, ilmu ndio taa ambayo kwamba inakumulikia katika maisha yako. Tukitaka watoto wetu, familia zetu zipate kufaulu katika dunia na kesho akhera, kwanza tuwapatie muongozo wa kumjua Allah, kwa sababu huyu mtoto akimjua Allah na mapema kabla hajaingia katika maisha atakayokutana nayo, atajua hili limesemwa, lakini si kweli. Kwa sababu ulimwengu sasa hivi Wanafanya kila aina ya mbinu za kutaka kupoteza Uislamu, na Uislamu hauwezi ukapotezwa kama hawa vijana ambao kwamba ndo wanaanza kukulia sasa, watakulia katika malezi ya Kiislamu, wanaijua dini yao, kwa sababu hawa ndio umma wa kesho. Sasa huyu mtoto atapatilizwa akiwa mdogo, aingizwe katika akili yake mambo ambayo kwamba sio mambo yaliyoamrishwa katika dini. Sasa huyu akishajazwa fikra na akili ambazo kwamba si sahihi, kesho amekuwa ni mkubwa, itakuwa sio rahisi kumrejesha katika maadili ya dini yake, umwambie dini lakini iko hivi. Sasa akipatiwa mwongozo wa dini yake mapema, na utakuta baadaye hawezi akasumbua. Leo utakuta mzazi analalamika, watoto wangu hawasikii, hawanisikizi mimi, hawana adabu. Maisha huanza chini, malezi bora vile vile huanza mapema, na hakuna mwalimu yoyote katika dunia ambaye kwamba amefundisha malezi ambayo kwamba ni sahihi kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna na hatotokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja na malezi ambayo ikiwa watoto watapatiwa malezi hayo, basi ulimwengu utaishi na amani, wataishi walimwengu kwa raha na furaha. Leo unakuta vijana wadogo kabisa ndio ambao kwamba wanavuruga katika mitaa, wanaharibu amani. Kwa sababu gani? Malezi. Watoto wanaachiwa wanaishi wanavyotaka. Mwisho wa siku mtoto anakuwa yeye hataki kusikia kutoka kwa mtu yoyote yule, anafanya anayoyataka yeye. Ni kwa sababu gani? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan. Tumeacha utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumeacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana tunakuta maisha yamekuwa ni magumu. Wadhukira fil khabar, kimalizia imetajwa katika habari anna ahla al-Busra, kuwa watu wa upande wa Busra ikhtalafu, walikhtalifiana katika masala. Fakala ba'dhuhum al-ilmu afdalu min al-mal, baadhi yao wakasema elimu ni bora zaidi kuliko mali. Waqala ba'dhuhum almalu afdalu min alilmi, baadhi yao wakasimama wakasema mali ni bora kuliko elimu. Hawa wanasema ilmu ni bora kuliko mali kwa dalili zao, na hawa wanasema mali ni bora kuliko ilmu kwa dalili zao, kwa sababu mtu anasema mali, pesa ndio kila kitu. Ndio tunavyosema ukiwa na pesa wewe ndio kila kitu, hata kama uwe huna ilmu, lakini kama una pesa, pesa ndio kila kitu. Sasa walipokhitalifiana watu hawa, fabaathu rasulan ila Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wakatuma mjumbe kwenda kwa Sayyidina Abbas Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Fasalahu an dhalik, akamuuliza, sisi tumekhtalifiana, baadhi yetu wanasema alilmu afdalu min almal, na baadhi yetu wanasema almalu afdalu min alilmi. Tupe dalili, kipi ambacho kwamba ni sahihi? Tusikie maneno ya Sayyidina Abbas Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema alilmu afdal, elimu ni bora zaidi kuliko mali, kuliko chochote. Dalili. Faqala ar-rasul, yule mjumbe aliyetumwa kuuliza akamuuliza Sayyidina Abbas, in saaluni anil hujja, vipi kama wataniuliza kuhusiana na hoja ya jambo hili, elimu ni bora kuliko mali, nitawajibu nini? Madha aqulu lahum, nitawaambia nini watu hawa? Qala qul lahum innal ilma mirathul anbiya. Sayyidina Ibn Abbas akamwambia yule mjumbe aliyetuma, waambie hakika ya ilmu ni mirathi ya manabii. Ilmu ndo urithi wa manabii ambao kwamba wameuacha toka kwa Saidina Adam mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Walichokuja ni ilmu wameleta watu wapate kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo waambie, wakikuuliza ilmu ni bora kwa sababu gani, waambie ilmu ni urithi wa manabii, watosheke na hilo. Lakini vile vile akasema walmalu mirathul faraina, lakini mali ni mirathi ya kina Firaun ambao kwamba wamepita wakafanya kibri katika ardhi. Wao walikuwa ni mali nyingi ambayo kwamba kama Firaun alayhi laana, mali ndo ambazo kwamba zimemhadaa mpaka akafikia hatua kusema ana rabbukumul aala. Yote hiyo ni kughurika, akaona hakuna kitu ambacho kwamba yeye hana katika maisha yake. Na hii ndo inapelekea katika hatari kubwa. Mtu akiwa na neema nyingi ikimzidi, kama hana ilmu ya Allah atajiona kuna Mungu kweli, mali nimeitafuta kwa akili yangu. Sasa kama Mungu yuko ananisaidia nini na hali ya kuwa mimi kila kitu ninacho? Akili itakupelekea ufikie katika fikra hiyo ambayo utakuwa umekufuru, umeingia katika kufuru ya hali ya juu. Kwa hiyo akamwambia ilmu ni mirathi ya wanazuoni, ilmu ni mirathi ya manabii, lakini mali ni mirathi ya mafaraina. Akamuelezea Saidina Ibn Abbas masala kama hayo. Wa innal ilma yahrusuk, lakini vile vile akamwambia hakika ya ilmu inakulinda wewe. Ukiwa na ilmu, ilmu inakulinda. Wa anta tahrusul mala, na wewe lakini wewe ukiwa na mali unalinda mali isipotee, unalinda mali isipungue, unalinda mali isije ikaisha wewe. Lakini ukiwa na ilmu, ilmu inakulinda. Wali anna alilma la yu'tihi Allahu illa liman yuhibbu, ilmu hampatii yoyote, Allah hampatii mtu isipokuwa yule ambaye kwamba anampenda. Ukiona mtu amekuwa na ilmu ya hakika, mwanazuoni huyu amependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walmalu la yutihi Allahu liman ahabbahu wa man la yuhibbuhu bal yu'ti liman yuhibbu akthar, liman la yuhibbu akthar. Allah humpatia mali yule ambaye kwamba hampendi zaidi, akampatia mali nyingi. Ala tara ila qauli llahi ta'ala, je, huoni katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio ujue Allah anampatia mali yule ambaye kwamba anamtaka na asiyemtaka anampatia zaidi. Ni wangapi leo hawaamini bali wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanaabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maisha unaona wako na maisha mazuri. Mali Allah humpatia anayempenda na asiyempenda pia. Allah anaweza kuwa hampendi mja, anamchukia, lakini maisha yake amenyokea zaidi kuliko wewe khamsu salawat ambaye unaswali kila wakati, unamwabudia Allah kila wakati, unafanya matendo ya kheri yote, ukawa huna maisha mazuri zaidi yule ambaye kwamba hamchi Allah subhanahu wa ta'ala na hamwamini Allah. Na toba, kuwa na maisha mazuri katika dunia, kuwa na mali, kuwa tajiri na pesa nyingi sio maisha mazuri. Maisha mazuri ni kumwamini Allah na kumwabudu Allah, kumcha Allah. Hayo ndio maisha ambayo kwamba anaambiwa ni maisha mazuri ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni lazima turudi kwa Allah, ni lazima tufundishe watoto wetu, na wakati ni hivi sasa. Usije ukangojee ikafikia wakati wewe ndo unarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umewaacha watoto katika hali ya upotofu, hawamjui Allah, hawajui Uislamu umeamrisha nini, madarisi yamejaa kila sehemu, ni lipi tutajibu mbele ya Allah? Na ujue ukifa wewe na mtoto wako akatangulia akafa, hakuwa anajua wewe ndo ulikuwa ni mzazi wake, masuhulia yatakuwa juu yako, na siku ya Kiyama hauwezi ukaingia katika pepo ya Allah kwa matendo yako, hali ya kuwa kuna watu umewadhulumu. Mtoto wako usipompatia ilmu ya Allah ukampeleka katika madrasa akaisoma dini ya Allah, wallahi umemdhulumu dhulma ambayo kwamba ni dhulma ya hali ya juu, hakuna mfano wake, kwa sababu ni sawasawa umemvalisha kitambaa katika uso wake asione mbele yake anakwenda, umemfunga kitambaa haoni. Mtu ambaye kwamba hamjui Allah, hajui mwongozo wa dini, huyu ni sawasawa na kipofu, bali afadhali ya kipofu, kwa sababu utakuwa unaona lakini hauoni, kumaanisha hauoni ile haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Kwa haya machache ambayo kwamba tumeyazungumza, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Shangamia, sidanganye na mapambo Ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, leo nakuhusia. Watoto na nyumba zako wala hazitokufaa, magari mashamba yako hayatakusaidia. Utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atakupokea.